Kwa majina mimi ni Steven Teto Konji. Steven Teto Konji, mimi nimekuwa mkaazi wa Banita na mimi nimekuwa mfanyikazi wa Banita Sisal Estate kutokea mwaka wa 1985 mpaka 2013 wakati kazi iliisha. Shamba la Banita linapouzwa linauzwa nikiwa karani katika ofisi ya Bwana Harry Horn. Agreement ya shamba inapofanywa, kopi ya agreement nilipewa kama senior chief clerk ambaye nilikuwa katika ofisi ya kampuni. Tumekuja kualoketiwa shamba mwaka wa 2002, tukapewa title, ni tukapewa allotment letters. Hizi allotment letters zikawa rejected na the area MP by then ambaye alikuweko na maafisa wa serikali ndani yao. MP wakati alikuwa Madam Alison Chelaite. Wakati tulipewa hizo mabarua, wakaja ikafurugwa, na tulikuwa tumepewa eka 10 10. Ilipofurugwa ikasemekana hizo barua hazitatambulika, zinakaa kama tissue, zikawa rejected kabisa, na tukaambiwa tusahau vile tulisahau matiti ya mama zetu. Though ilikuwa watu wameandikwa kulingana, pia walioandikwa kulingana na kujulikana, but pia wacha nimshukuru pia Alison Chelaite, mbinu ambayo alitumia, alijaribu sasa kuleta watu pamoja, na ikawa sasa waziri ambaye ni Bwana Amos Kimunya alifika katika uwanja wa Banita pale kwa ofisi, akaamua ya kwamba shamba litarudiwa upya na kila mtu atapewa shamba eka 5 na kuota. Sijui ilikuwa hivyo ama haikuwa hivyo. Baada ya hayo, hiyo muda ilichukua muda mrefu sana. Wakakuja sasa wakaleta maafisa kutoka kwa lands na walitembea nyumba kwa nyumba baada ya kuchagua kamati. By then mashamba villages ambazo zinasemekana 17 wajameni hazikukuweko. Hizi village 17 zimebuniwa na serikali mwaka jana ili msaada inapotoka mahali iweze kuwafikia wananchi kwa haraka na kwa urahisi. Hatuipingi sababu some of the people walikuwa pale. Baada ya hayo, baada ya Kimunya kuamrisha na kamati zikaundwa, vijiji vilikuwa 4. Kulikuwa na Banita Machine, tulikuwa na Banita Gishagi, tulikuwa na Kokomoi na tukawa na Kimamoi. Vijiji vingapi? Vinne. Kamati iliteuliwa. Baada ya kamati kuteuliwa, waliruhusiwa watembeze maofisa kwa nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, na watu waliandikwa. Mwisho ambaye si mwisho kwa hayo mambo ya 203, sababu uandikishaji ilikuwa mwaka wa 2003. Baada ya kumaliza shughuli ya kuandikisha, uandikishaji ilipokwisha, process hiyo ilichukua muda mrefu kutoka 203 mpaka mwaka wa 2009 ambapo allotment letter ilitangazwa, kila mtu ambaye aliandikwa achukue ID aje kwa lands apewe nini? Allotment letter. Na baada ukishapewa allotment letter usome masharti ambayo yalikuwa yamewekwa wapi kwa hiyo barua, ambayo ilikuwa inamruhusu yule ambaye amepewa allotment letter amepewa siku 90 alipe pesa yote ama alipe 10% ya ile pesa alikuwa ameandikiwa. Nafikiri watu walianza hiyo process mwaka huo na watu waliendelea kulipa. Baada ya watu kumaliza, kuna wale hawakulipa, kuna wengine walilipa, yani kuna wale waliponea kwa damu ya Yesu na kuna wale hawakuponea kwa damu ya Yesu, lakini wote walikuwa wamefanya nini? Wamekuwa registered. Process ya baada ya kupewa allotment letters, muda huo pia ilichukua muda 2009 mpaka 2011, wakati maafisa wa surveyor waliwekwa kwa ground kuanza kuonyeshana nini mashamba, na huo ilikuwa mwaka wa 2011.
Mashamba wa maafisa walikuwa wanatoka Nakuru, wanakuja wanakutana na watu, wanaambia watu kila mtu aangalie namba yake ya shamba. Wanaambia namba 1 mpaka namba fulani, twende shamba fulani, area fulani, tukutanie wapi? Kule. By then wakati mambo ilianza na kuna claim ambayo mmesikia, claim ya 20 ambayo imeletwa 2011 ambayo ilikuwa inasema wakati watu walikuwa wanaandikishwa kuna watu waliwachwa. Na sababu ya watu kuwachwa, wale waliwachwa, wale wazee, kamata ambayo ilikuweko ilikuwa na upendeleo. Walikuwa wakienda sana sana huko kwa mlima kwa Wakalenjin, wanasema huyu alijenga hapa jana, hatumjui. Wengine wakawa na chuki, wanachukiana na watu kwa sababu ya mambo isiyoeleweka. Ukiwa na chuki unasema leo nimepata nafasi ya kutesa mwenzangu. Na kweli watu waliteswa, na ndio sababu hawa watu waliwachwa bila kufanya nini? Bila kuandikwa. Na baada ya hayo wale the same wazee, same wazee walipoona surveyor imekuja kwa ground kuonyeshana nini? Mashamba. Hawa ndio wa kwanza kuincite watu wakisema kwamba watu wetu waliwachwa, watu wasionyeshwe mashamba hadi watu wetu waingizwe kwa mashamba. Ilikuwa hivyo ama iko hivyo? Ilipoendelea walikaa chini wakaamua kufaili kesi ambayo ni kesi namba 25 of 2011. Ilikuwa inazuia surveyor wasionyeshane mashamba kusudi wale watu ambayo waliwachwa nje wafanye nini? Waingizwe. Nafikiri ilifika wakati mazungumzo yalikuwa na ikawa ambaye mnasikia lawyer Koech akilalamika akisema kesi ya 20 na 20, kesi ya 2011 na 2019 zifanye nini? Zitolewe uamuzi. Ni kwamba wale watu ambaye walikuwa wamewachwa walikubalika. Watu waliandikwa watu 620. Sijui kama nasema ukweli. Kwa watu 620 ikapatikana kuna double entries, kuna watu wameandika watoto hata ambao wa miaka yao haijafika, kuna watu wengine wameandikwa ambaye bibi na bwana, na sheria ilikuwa inasema bwana akipata bibi afanyi nini? Bibi hapati. Sasa imekuja watu wale waliandikwa 620. Kwa watu 620 nafikiri walifanya vetting ama walifanya mchujo, wakachuja wakabakisha watu 305 ambaye court ilikubali wale watu waingizwe kwa ile group ambaye ilikuwa imepewa mashamba watu 1983. Ukiongeza hiyo 305 utaelewa ni hesabu gani ambaye watu wa Banita, na hata 305 hawana allotment, wengi hawana nini. Na katika hiyo kesi ya 2011 kuna wale ambao walikuwa kotini na walikuwa na nini? Na allotment letters. So kuna watu ambao wanachanganya watu. Kitu nitasema ni hivi. Wakati uamuzi wa koti, Jaji Mutunga alipotoa uamuzi wa koti ya kwamba beneficiaries na wale watu wa 305 waangaliwe, ilikuwa inatakana ifanywe implementation ambaye haikufanyika. Instead, wale ambaye tulikuwa na allotment letter tulikuwa tumejua sasa tumefaulu, mambo yetu inaenda wapi? Tunaenda kuingia kwa mashamba. Na nikirudi nyuma, furugu ya shamba la Banita imeanza mwaka wa 2011 wakati survey ilikuwa inafanya nini? Inaonyeshana mashamba. Hata mimi Stephen Tete Okonji, shamba namba 963 ya 209, shamba langu nilifyeka, nikafyeka, nikapanda makonge ikatolewa. Nikarudi kwa mara ya pili ikatolewa. Mara ya tatu nikaweka watu wakafyeka uwanja ikaonekana. The first person kuclear the sisal ni mimi. Shamba hilo nimesumbuliwa, nilianza kusumbuliwa hapo moja kwa moja 2011. Nimeripoti kila mahali, ukienda kwa DO, machiefs wote wanajua, ukienda ma DC wote wamekuwa hapa wanajua, lakini hatusaidiwi. Nikimalizia, sisi ndio tumefunga shamba. Mimi Stephen Tete na wengine. Hii kesi iko kwa mkono ya Stephen Tete Na wengine ambaye wale wanaingia kwa hiyo kesi kwa sasa wanaingia kupitia sisi, ambapo kama kuna maelewano kwanza hawa wangetuangalia. Kesi hii tumeingia kwa sababu gani? Registration ya ambayo imekuja kudanganya sisi ya kwamba watu wanapewa mashamba, tumeondolewa. Sisi wenye mashamba tumeondolewa. Wale watu wanakuja na mheshimiwa ambaye ako sasa ni mheshimiwa mkabila sana ambaye ni Bwana Paul Chebor. Naomba rais akiwa katika ikulu na akiwa baba wa taifa atume investigators waingie hapa wachunguze mheshimiwa, wachunguze bwana DCC ambaye ni Murindati ambaye amekuwa hapa. Nikiingia hapa alikuwa mtoto sana, lakini kwa sababu ya cheo wamekuja kugawa mashamba kwa upendeleo. Tunaomba serikali itusaidie wananchi wa Banita. Serikali ina uwezo na serikali yetu ya Kenya si maskini. Shamba tumenunua na Rais Moi. Kibaki hakununua shamba, Uhuru hakununua shamba, lakini rais mpendwa ambaye ni Rais William Samoei Ruto ako na uwezo wa kuangalia wananchi wa Banita ambayo wamekosa shamba, awanunulie shamba wapewe, na sisi wote tuwe katika kiwango kimoja. Sina mengine.